Ephesians 1:11.
Efeso 1:11.
In him we also have obtained an inheritance, being predestined according to the purpose of him who works all things according to the counsel of his will, that we who first trusted in Christ should be to the praise of his glory.
11. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. 12. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu.
May the Lord bless his word.
Bwana Mungu na alibariki neno lake.
In a few minutes, I want to echo out about the word of God this morning.
Kwa dakika chache ningependa tu kusisitizia na kunena zaidi juu ya neno la Mungu asubuhi.
And I want to major on something that I call the decrees of God.
Ningependa kuzungumza zaidi haswa juu ya matamko ya Mungu.
The decrees of God.
Matamko au matamshi ya Mungu.
When we talk about the decrees of God,
Tunapozungumza juu ya matamko ya Mungu,
every one of us today, they will ask themselves many questions concerning where God is taking you, where God is going with you.
kila mmoja wetu atajiuliza maswali, ni wapi Mungu anakupeleka?
Everybody will seek to understand the will of God over their lives.
Kila mtu atafuta kujua zaidi mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake.
Everybody will seek to understand what God has for them.
Kila mtu atatafuta kujua ni yapi Mungu anakusudia juu ya maisha yao.
Each and everybody will love to hear what tomorrow will bring,
Kila mtu atataka sana kujua kesho imebeba nini,
or maybe what tomorrow holds.
ama kesho inabeba nini.
What is it that is coming ahead?
Ni kipi hiki ambacho kiko mbele kinakuja?
That is the reason why some of us end up following wrong doctrine, because we want to hear about what will happen tomorrow.
Ndiposa wengi tunaishia kufuata mafundisho ya kupotosha kwa sababu tuko na hadhi ya kutaka kujua sana kipi kitafanyika kesho.
There is something about what God has planned over our lives.
Kuna jambo ambalo linahusu yale ambayo Mungu ameyapanga juu ya maisha yetu.
And every believer has a hole, a vacuum in our hearts that we have to fill it with something whereby we need to understand what is God doing.
Na kila muumini akaona pengo au nafasi iliyo wazi ndani mwake ambayo inafaa ijazwe, haswa kwa kujua kwamba ni lipi ambalo Mungu anakusudia kulifanya.
Or what is God planning over your life as a person.
Ni lipi Mungu anakusudia kulifanya juu ya maisha yako kama mtu binafsi.
And you get to understand that each and every step of your life, it is ordained of God.
Kisha upate kuelewa kwamba kila hatua ya maisha yako imewekwa wakfu tayari na Mungu.
When we talk about the decrees of God,
Tunapozungumza juu ya matamko ya Mungu,
we simply look at his eternal purpose according to his counsel.
tunazungumzia haswa mashauri yake,
We are looking at the counsel of his will.
mashauri ya mapenzi yake,
And we are looking at also his glory in his will.
na pia tunaangalia utukufu wake ndani ya mapenzi yake.
In simple terms, he has already foreordained what will come to pass.
Kwa kuelewa kwa wepesi ni kwamba tayari ameshaweka tayari ama amesha iweka tayari ndiyo kila ambacho amekipanga.
So this makes him sovereign.
Hii inamfanya awe Mungu wa utaua.
So he is sovereign over the history of the world.
Utawa na ukuu wake juu ya ulimwengu mzima,
He is sovereign over the history of salvation.
ukuu wake juu ya wokovu wote.
He is also sovereign over the history of our own lives.
Pia ni ako juu zaidi ya maisha yetu.
So this is to say, and I always say this, nothing gets God by surprise.
Hivi ni kusema, nataka niseme hivi, hakuna ambacho kinampata Mungu kama hajakijua ama kujipanga.
Because before time already he knows.
Maana hata kabla mwanzo alijua tayari.
He knows everything before time.
Hujua kabla ya muda.
So he foreordained something before it comes to pass.
Hivyo yeye huwa tayari amekitenga ama amekipanga kitu kabla kija kutimia.
So the word of God in Isaiah, it is very clear to us, and we are seeing it in a very clear way.
Neno la Mungu katika kitabu cha Isaya liko wazi sana kwetu, nasi tunalipata kulielewa kwa njia ambayo inaeleweka.
The Lord of hosts has sworn, saying, surely as I have thought, so it shall come to pass, and as I have purposed, so it shall stand.
Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea.
It shall stand
Itakuja kusimama, itatimia, itabakia jinsi nimekusudia,
as I have purposed, that I will break the Assyrian in my land, on my mountains, and tread him underfoot. Then his yoke shall be removed from them, and his burden removed from the shoulders.
kwamba nitamvunja huyo Mwashuri vipande vipande katika nchi yangu, na juu ya mlima wangu nitamkanyaga chini ya miguu yangu.
He says, for the Lord of hosts, number 27, has purpose, and who will annul it?
27 anasema, maana Bwana wa majeshi amekusudia, naye ni nani atakaye libatili?
Who will annul it?
Ni nani atakaye libatili?
If God has purpose it to come to pass,
Iwapo Mungu amekusudia lije kutimia, na nani anaweza nena kinyume na mapenzi yake?
who can take it against his will? Who can annul it?
Nani anaweza batili?
So he says, his hand is stretched out,
Hivyo anasema mkono wake ameunyosha,
and who will turn it back?
ni nani atakayerudisha nyuma?
When it is stretched, who will turn it back?
Ukinyoshwa, ni nani atakayegeuza ama kurudisha nyuma?
Therefore, when we look at the decrees of God,
Hivyo tunapoangalia matamko ya Mungu,
we cannot attribute
hatuwezi elezea
or maybe mix the works of the enemy
ama changanya kazi ya adui
to the decrees of God.
iwe sawa na matendo ya Mungu.
In John 10:10,
Katika Yohana 10:10 Biblia inafunza
the Bible teaches the thief comes to kill, steal, and destroy.
mwivi haji ila kuiba, kuua na kuharibu,
But I have come that you may have life and have it more abundantly.
ila mimi nimekuja ili mkawe na uzima nao tele.
So we cannot attribute the works of the enemy to the decrees of God.
Hivyo hatuwezi linganisha matendo ya adui kwa matendo ya Mungu.
Anytime the things happen,
Wakati wowote ule mambo yakifanyika,
we have to understand this.
lazima tuelewe hili.
It does not get God by surprise.
Halimpati Mungu kama hajajipanga.
When we immerse ourselves
Iwapo tutajizamisha
and immerse ourselves in the Word of God,
na tuzame kwa neno la Mungu,
it helps us to be able to understand His will for our life better.
inatusaidia kuweza kuelewa mapenzi yake juu ya maisha yetu kwa ufasaha.
Therefore, there is something that you need to understand.
Hivyo kuna jambo ambalo twafahamu wafaa kulielewa.
When he says that he has sworn already,
Anasema kwamba tayari haliwezi batiliwa,
he has sworn it, he has said it.
ameapa, na iwapo yeye amelisha alisema, Biblia inafunza hivi
And when he has said it, the Bible says that he has made a solemn binding declaration.
kwamba ameshafanya kiapo ambacho ni chake, imeshatiwa muhuri,
It is sealed because no idle word can come out of the mouth of God.
maana kwa kinywa cha Mungu halitoki neno tupu.
So he said it, he has sworn it.
Ameapa, amenena.
And it is a solemn binding declaration.
Hivyo ni lile tamko ambalo la kushikamanisha ama ambalo
It does not need a seal.
lina nguvu, hailihitaji muhuri,
It does not need a seal. It does not need another declaration on top of it.
haihitaji ama hahitaji mtu mwingine aweze kutamka juu yake.
He has sworn it, and it is a binding declaration.
Ameapa, nayo ni tamko ambalo lina nguvu.
Therefore, again, he says, surely as I have thought, so it shall come to pass.
Na hivyo anasema jinsi ambavyo nimesema ama nimeakiri ndivyo itakavyokuja kutimia.
It highlights the absolute certainty of God's plan.
Inaelezea kwa kamili mpango kamili ambao Mungu anao.
His thoughts are deliberate
Mawazo na fikra yake ni wazi, ni dhahiri, nayo ni lazima itimie.
and must be fulfilled. When he thinks about it,
Anapowaza juu yake inatimia.
it manifests. So he doesn't just think.
Hafikiri tu,
He thinks as it manifests.
yeye ulifikiria wakati linadhihirika.
Surely as I have thought, so shall it come to pass.
Jinsi nimeliwazia ndivyo itakavyokuja kutimia.
And again he says, and as I have purposed, so it shall stand.
Tena nasema, na jinsi nimeikusudia ndivyo itakavyosimama.
So this is to say, it reinforces the idea that God's purposes are unchangeable and unestablished.
Hivi ni kusema inasisitizia kwamba mpango wa Mungu uko imara
It is the unchangeable purposes of God.
na ni kusudi kamili la Mungu ambalo halibadiliki,
It is a ready established purpose
ambalo ni kusudi ambalo tayari limesimikwa
in every situation.
na limeimarishwa katika kila hali.
Let us have a picture of God in every step of our lives.
Katika kila hali tuwe na hii taswira ya Mungu na hatua zake katika maisha yetu.
The moment you have the picture of God in your situation,
Wakati unakuwa na hii taswira ya Mungu kwa hali yako,
as you understand the decrees,
na unapoelewa matamshi ya Mungu
whatever he said in the beginning,
na yale yote aliyasema tangu mwanzo,
he didn't say that in the beginning, the word of God does not say in the beginning.
neno la Mungu halisemi kwamba pale mwanzo,
He said in the beginning, not from the beginning.
alinasema pale mwanzo, wala si kutoka mwanzo.
In the beginning and from the beginning are two different statements.
Pale mwanzo na kutoka pale mwanzo ni mambo mawili tofauti.
In the beginning and from the beginning.
Pale mwanzo na kutoka mwanzo.
There is a beginning of beginnings.
Kuna mwanzo wa kwanza, kuna mwanzilishi au kuna mwanzo wa mianzo.
So beginning of beginnings,
Mwanzo wa mianzo,
that is where God begins.
hapo ndipo Mungu huanza.
But when you look at from the beginning,
Lakini ukianza kutoka mwanzo ama tokea mwanzo, huenda ukajiuliza,
you might ask yourself, where was God before the beginning?
basi huyu Mungu alikuwa wapi kabla ya pale mwanzo?
It is something that goes deeper.
Ni neno ambalo lina undani.
In the beginning, from the beginning. Now, there is a beginning.
Kuna mwanzo,
But God, where was God before the beginning of beginnings?
lakini kabla ya mwanzo wa mianzo Mungu alikuwa wapi?
He was still there.
Alikuwepo bado.
I came to let you know today, his decrees were there before the beginning.
Nimekuja nikujuze leo matamko yake.
He said, I came that you may have life and have it more abundantly.
Anasema nalikuja ili muwe na uzima nao tele, muwe na uzima tele.
Have it more abundantly. In our circumstances in this life, you come to realize that beginning of beginnings,
Katika hali zetu kwa maisha haya, unakuja kugundua kwamba mwanzo pale wa mianzo, wakati kila ambacho Mungu alisema, alivyosema ndivyo itakavyokuja kutimia, hivyo ndivyo itakavyotimia.
whatever God said, that is what will come to pass. That is what will come to pass. In this scripture, I want to finish this way.
Sasa katika maandiko haya ningependa nimalize hivi.
Number one, we are seeing some highlights here.
Ya kwanza, tunaona vipengee vieleweke hapa, vipengee kamili hapa.
Very important highlights. And number one, we are seeing the unchanging purpose of God.
Kipengee cha kwanza, tunaona kusudi lisilobatilizwa ama lililobadilishwa la Mungu, kusudi la Mungu ambazo halibadiliki.
The unchanging purpose of God. When we pray, we don't pray to change His will.
Tunapoomba hatuombi kubadilisha mapenzi yake. Hapana,
We are praying for His manifestation of His will.
tunaomba mapenzi yake yadhihirike,
We pray according to His will.
nasi tunaomba sawasawa na mapenzi yake.
We don't pray to change His will.
Hatuombi kubadilisha mapenzi yake.
So when we pray, His will is manifested.
Hivyo tunapoomba mapenzi yake inadhihirika.
So we are seeing in this scripture, the verse declares God's plan are not subject to change or failure.
Hivyo twaona kwenye maandiko haya kwamba mapenzi ya Mungu haiwezi angushwa ama feli,
Because God was not voted in.
maana Mungu hakupigiwa kura. Hapana, ni Mungu alikuwepo kabla ya mwanzo.
He is God. He was there before the beginnings. The scripture is clear to us.
Maandiko yako wazi kwetu.
We are seeing the unchanging of His purpose.
Tunaona mapenzi yake ambayo hayabadiliki,
They are not subject to change.
hayawezi badilika.
This emphasizes also the omnipotence of God.
Hii pia inasisitizia ile kupatikana kwa Mungu.
All-powerful God.
Ile uwezo ambao anao huyu Mungu, na pia anapatikana na kila mahali.
He's also omniscient. It means he's all-knowing. Yeah, he's all-knowing.
Ambaye anajua yote,
Making his purpose certain.
ambaye anafanya nguvu zake ziwe na nguvu, makusudi yake yanakuja kutimia.
This purpose comes to pass because it is something that is already there.
Maana ni Mungu ambaye tayari yupo,
It has already been declared. It has already been sealed.
tayari imetangazwa, tayari imewekwa muhuri,
It gives us as believers the assurance
nasi inatupa hakikisho kama waumini
that we can trust in the plans of God.
kwamba tunaweza amini katika mpango wa Mungu.
I came to talk to somebody today.
Nimekuja niseme na mtu,
You can still trust in the Lord.
bado wewe unaweza amini katika Mungu
No matter how your situation cannot be understood,
pasipo kujali kama hali zako hazieleweki,
you can still trust in the Lord.
bado unaweza amini,
You can still put your trust in the Lord.
unaweza weka tumaini lako kwa Mungu.
At times we get to a point whereby life becomes so hard in certain ways.
Kufika mahali ambapo maisha huwa magumu kwa njia fulani,
But even in that situation, you can still trust in the Lord because of His omnipotence, because He's all-powerful, because of His omniscience,
lakini katika hiyo hali bado unaweza mwamini Mungu kwa sababu ya uwezo alionao, kwa sababu yeye ana nguvu, kwa sababu ya uwezo alionao,
because of His all-knowing.
na kwa sababu ya yeye kujua yote, ametuhakikishia kwamba tunaweza mtumainia
He has assured us that we can trust in Him. No matter how our situation is not understood,
pasipo kujali hali yako kama haieleweki, kama si ya kueleweka.
we are always there to believe and to trust in His power.
Tuko pale sisi kuamini na kutegemea uwezo na nguvu alionao,
His power at the end of the day and His word at the end of the day shall prevail.
nguvu yake mwisho wa siku na neno lake mwisho wa siku.
And so we tend to get back to the drawing board.
Hivyo inalazimu turudi kwenye mwanzo tena,
And when we get back to the drawing board, at times we tend to blame God for our failures.
na kurudi kwanza tena. Saa zingine tunaishia kumlaumu Mungu kwa kushindwa kwetu,
But what is not in the will of God
lakini kile ambacho hakimo katika mapenzi ya Mungu hakiwezi faulu.
can never stand. Get this point clear.
Elewa kipengee hiki vizuri.
While we can plan, the Bible teaches man plans his ways, but God establishes them.
Ndiyo tunapanga, Biblia inafunza mwanadamu panga mipango yake, lakini Mungu ndiye anaziimarisha.
So you have your own will
Hivyo una njia yako
and the target of your life.
na mpango wa maisha yako.
Failing does not mean it is the end of you.
Kushindwa haimaanishi ndio mwisho wako huo.
It might take you back to the drawing board.
Huenda ikakurudisha kwanza tena,
And the drawing board might be
na pa kwanza tena huenda
that I can begin something now to understand what is God saying about my situation.
ikawa ni kwamba sasa nianze nikielewa kwamba sasa mpango wa Mungu ni upi kwa hali hii,
Or how am I beginning with God now?
ama sasa vile nimeamua ninaanza vipi na Mungu.
I have used whatever I could.
Nimejaribu kwa ujanja wangu wote,
I have used every means that I can.
nimejaribu mbinu zote,
But at the end of the day, I failed.
ila mwisho wa siku bado nimeshindwa.
Back to the drawing board.
Sasa nimerudi kwanza tena.
What is God saying about my situation?
Mungu yuasemaje juu ya hali yangu hii?
What is God saying about my circumstance?
Mungu anasema nini juu ya hali yangu?
I come back to my drawing board
Ninarudi kwanza tena,
and I tell God, I'm not a failure.
na ninamwambia Mungu, mimi sijashindwa wala siwezi shindwa.
I cannot fail. Failure is not my portion.
Kushindwa si sehemu yangu,
But what can I do to get here where I have targeted?
lakini nifanyeje nifike pale ambapo nimekusudia?
But God will remind you, because He has the scriptures.
Lakini Mungu atakukumbusha,
We have the scriptures that we can read and understand His will over our lives.
kwa maana tunayo maandiko ambayo tunaweza soma na tukaelewa mapenzi yake juu ya maisha yetu.
We walk with the map.
Tunatembea tukiwa na mapu ama ramani.
Hey, map.
Ndio hivyo sasa.
I'm not talking about GPRS.
Sizungumzile kifaa ambacho kinakupea mwongozo na mwelekeo.
One day I followed the GPRS.
Wakati mmoja nilifuata GPRS,
I went.
Nilienda
Take the right turn.
sasa, penduka, chukua mkono wa kulia,
Go 150 meters.
enda umbali wa mita 50, piga kushoto,
Turn left. Go 5 kilometers.
chukua kilomita 5, kisha ugeuke mkono wa kulia.
Turn right. Hey, I arrived where I was going,
Nilifika mahali nilikuwa naenda,
but the GPS was still telling me,
lakini bado kifaa kile
now go 4 kilometers,
inaniambia sasa enda kilomita ngapi, kisha tena uende kulia.
then turn right. I told that woman, hey, I have arrived.
Nilimwambia yule mwanadada anayeniongoza, nimefika.
Even if you don't want to hear, I have arrived already.
Hata kama unazidi kuniambia niende, mimi nimefika.
And it continued, like, after 10 minutes, turn right.
Baada ya dakika 10 bado ananiambia enda sasa mkono wa kulia.
Where?
Niende wapi? Na nimefika.
We have a map.
Tunayo ramani ambayo ni la Mungu, na unaweza kuwa na
That is the word of God. You can be sure about it. You can be sure about it.
hakika kwamba napoliamini,
Once I trust in the word, once I immerse myself in the word, I can be sure where I'm heading to.
napozama ndani ya neno, nina uhakika niendako.
I will not be told to go right, turn left, turn right, turn upward. I will follow the word.
Sitaambiwa enda juu, rudi chini, enda huku na huku.
Whatever the word of God says, it stands.
Lile ama kile neno limesema inabaki vile.
Whatever he has proclaimed, whatever he said,
Kile ametangaza na kukisema, ambacho amekitamka ama kutangaza, tayari kimewekwa muhuri.
whatever he declared, it is already sealed. It is sealed.
Imetiwa muhuri.
And in this context,
Na kwenye muktadha huu
we can receive hope.
tunaweza pokea tumaini,
We can get comfort in this.
tunaweza pata faraja ndani ya hili.
During our challenging times,
Wakati wetu wa changamoto, tunajua kwamba Mungu yu usukani.
we know God is in control. Yes, I'm in trouble, but God is in control.
Ndiyo niko katika shida, lakini Mungu ananiongoza.
Yes, I'm in lack, but God is in control.
Ndiyo nakosa, lakini Mungu ananiongoza.
Yes, I'm weak, but God is in control.
Ndiyo ni mdhaifu, lakini Mungu ako usukani.
Yes, I look confused, but God is in control.
Ndiyo nakaa kuchanganyikiwa, ila Mungu anaongoza.
I look like a failure, but God is in control.
Na kama mtu kushindwa, lakini Mungu yupo.
I will not leave this thing.
Sitaacha,
I will hold on God and trust in Him
nitamshikilia huyo Mungu na kumtumainia
because of His declarations before I came.
kwa sababu ya matamko yake.
If I have not yet, if I was still not yet manifested,
Iwapo ingelikuwa kwamba sijadhihirishwa kwanza,
I wasn't manifested,
ingekuwa sijadhihirishwa ambapo nilikuwa bado kule nyuma,
I was still back there, but the plan was ready.
lakini tayari mpango wake ulikuwa tayari.
Before I formed you in thy mother's womb, I knew you, and I preordained you, predestined you.
Kabla sijakuumba kwa tumbo la mama na nilikujua na nilikuweka kabla sijakuja, mpango wako ulikuwepo.
So before I came, the plan was there. I have all the comfort and hope
Ninalo tumaini tayari la kumtumainia ambayo jua niendako.
to trust Him, who knows where I'm heading to. Listen to me, somebody in the house.
Sikilize mtu aliye katika nyumba, iko vipi rahisi
How comfortable it is. You go somewhere that you don't know, and you ask somebody, do you know so and so or a certain place?
uende mahali hujui, kisha ulize mtu, je, unajua fulani au unajua mahali fulani?
And they tell you, come, I show you.
Kisha waambiwe, njoo nikuonyeshe, ninamjua huyo mtu ambao unazungumza, hiyo familia unaizungumza naijua.
I know that man you are talking about. I know that family you're talking about. And they tell you, come, let me take you there.
Kisha nikwambie njoo peleke kwa ile familia.
Do you know how comfortable you feel?
Unasikiaga vipi?
Huh? You're to get lost.
Ulikuwa upotee,
But somebody has told you he knows where you are heading to.
lakini mtu akakwambia mimi najua mahali unaenda.
You become comfortable and follow him.
Unatosheka na kuridhika na kumfuata.
Follow God that way.
Mfuate Mungu hivyo pia.
He knows where you are heading to.
Anajua uendako.
He had a plan for you.
Alikuwa na mpango na wewe.
He had a plan for you.
Alikuwa na mpango tayari.
Already a plan was there. No, you're not coming now that the plan can be formed. No.
Haukuji ndiposa mpango uwekwe.
There is nothing being fixed for you.
Hakuna kitu ambacho kinapangwa kwa sababu yako.
It was there already. Feel comfortable By following God.
Ilikuwepo kabla. Baki na tumaini kwa kumfuata, hata kwa siku zako za changamoto.
Even in your challenging times, follow God hopefully, understanding His word is perfect.
Mfuate Mungu kwa tumaini, ukielewa neno lake kwa ukamilifu.
Number 3,
La tatu ama kipengele cha tatu,
Scripture lights
andiko linaelezea
the trust and faith.
tumaini na imani,
Trust and faith.
kumtumainia, kumwamini na kumtumainia.
When we talk about the decrees of God,
Tunapozungumza juu ya matamshi au matamko ya Mungu
in the scripture that you just read,
katika maandiko ambayo tumeyasoma tu,
it clearly highlights the aspect of trust and faith.
inaelezea kwa urahisi ile picha ya tumaini na imani.
Our uncertainty
Yale mambo ambayo hayaeleweki
is never confusing to God.
sio ya kuchanganya Mungu.
We might be mixed up,
Huenda inatuchanganya sisi,
but it does not mix up on the side. It's not mixing God up.
lakini haimchanganyi Mungu kabisa.
So I have that trust and faith to Him
Hivyo niko na hiyo kumtumainia na imani kwake,
to an extent whereby I usually say, even if you're told today there is no heaven,
hadi kiwango cha kwamba ukiambiwa leo hii hakuna mbingu,
you'll tell, take me wherever you want to take me,
basi utasema nipeleke mahali ungependa, kwa maana ni yeye tu unamtumainia.
because you trust Him. That's the kind of trust I'm talking about.
Hiyo ndiyo aina ya tumaini ambayo nazungumzia, kutumtumainia na kumwamini.
Trust and faith. We are encouraged with the trust, in trusting God,
Tunahimizwa tumtumainie Mungu, kutumainia mpango na ahadi zake na uwezo alio nao,
trusting His promises, trusting His ability, and His ability also to fulfill them.
na hata uwezo alio nao wa kutimiza yale ambayo ametuahidia.
We need to have that kind of faith.
Twafaa tuwe na imani ya aina hii.
You know, when you talk about faith, it's not just talking about faith.
Wajua, ninapozungumza kuhusu imani, sio imani tu,
There is that deeper kind of faith that I'm talking about.
kuna imani ya ndani ambayo naizungumzia,
The faith that the Shadrach, Meshach, and Abednego had.
imani ambayo Shadraki, Meshaki na Abednego walikuwa nayo.
Throw us there.
Tutupe mle motoni,
Throw us there.
tutupe motoni.
The kind of faith that Daniel had.
Aina ya imani ambayo Danieli alikuwa nayo,
Because he understood what God can do.
kwa maana alielewa kile ambacho Mungu anaweza kufanya.
Friends, if we can get to that extent,
Marafiki, iwapo tunaweza fika
understanding what God can do in our lives,
kiwango cha kuelewa yale ambayo Mungu anaweza kufanya maisha, nasema anarudia, hakuna chochote kitakachotushangaza.
nothing, and I say nothing shall perplex us. The decrees of God shall stand.
Matamko ya Mungu yatasimama.
The sovereignty of God
Ule ukuu wa Mungu inaenda zaidi,
goes beyond just we are having just that trust.
inaenda zaidi ya sisi tu kuwa na ile tumaini tu,
But we have also to look at the circumstances that we are passing through
ila pia lazima tuzingatie hali ambayo tunapitia
and the kind of trust that we have for Him.
na aina ya tumaini ambalo tuko nalo kwake.
Because if I focus my energy, I put my energy
Maana nikiweka nguvu yangu
into trusting Him and His works and His decrees, you know, everything happens according to.
ya kumtumainia na kazi yake na matamko yake, wajua kila jambo hufanyika sawa sawa na
Because I will not put my hopes in something that I have not seen in the scripture.
maana sitaweka tumaini langu kwa jambo ambalo sijaliona kwa maandiko haya.
This is my guiding force.
Hapa ndio, ama huu ndio mwongozo wangu, kwa sababu ndio mwongozo wangu,
And because it is my guiding force, I must focus to it.
lazima niuzingatie huo mwongozo.
The drivers, the Safari Rally drivers.
Wale madereva wa magari ya kubishana,
Eh? Sema tu saa 4. Eh. When they are competing,
wakati wa katika ile mabishano, huwa tuna dereva na dereva mwenza.
we always have a driver and a co-driver. The co-driver is the one who reads the maps. I don't know do they have a special name or something?
Wanaitwangaje ambao wanapeana ramani kwa dereva?
Is it just called driver or something? Whichever. But they have something.
Dereva. Lakini wana kitu kwa sielewi nini wanafanya.
I always don't understand how these people do. Because the driver is busy and this guy is standing. Hey, this is difficult.
Maana dereva yuko busy anafanya kuendesha gari, lakini hapa anaambiwa, na huyo mwenza anamweleza dereva
But the co-driver is telling the driver how the road is and where the direction is.
jinsi barabara ilivyo na mwongozo ni upi.
Because the co-driver has the map.
Maana huyu dereva mwenza huyu ana ramani,
So he's driving so fast.
hivyo anaendesha, huyu dereva anaendesha kwa kasi,
At the same time, he's being told of the direction where he's supposed to take.
na pia bado anaambiwa vile anavyo anafaa aende.
It is tough.
Si rahisi,
But we, as the children of God, we have been given something good for us.
lakini sisi ambao ni wana wa Mungu tumepewa kitu kizuri kwetu ambacho ama ambalo ni neno.
The Word. Every trust and faith that you have in God cannot be fulfilled without His Word.
Kila tegemeo na imani ulionayo kwa Mungu haiwezi timia pasipo neno lake.
It is what gives you peace and security in God's word.
Hiyo ndio inakupa amani na ulinzi.
Security and God and peace
Ulinzi na amani
are found in you trusting in the Lord.
inapatikana katika wewe kumtegemea Mungu, kuwa na imani ndani mwako.
Having faith in Him. You have security, you have peace.
Una ulinzi tosha na una amani.
You have security, you have peace.
Una ulinzi na una amani.
Lastly, number what?
Ya mwisho ya ngapi?
Which number is that? 4. Prayer and petition.
Maombi na kusali.
Prayer and petition.
Kuomba na kusali.
We connect this verse, Isaiah 14:24,
Tunafananisha ama tunaunganisha sawa na Isaya 14:24.
and we are connecting it to the prayer and petition to God
Na tunaunganisha katika hii sala na maombi kwa Mungu
for the fulfillment of His purpose.
ili makusudi yake yaweze kutimia.
So when you talk about petition, prayer and petition,
Wanapozungumza juu ya kusali na kuomba,
it can help us, or maybe it highlights
inaweza kusaidia ama inaelezea umuhimu
the need to pray with confidence,
ama haja ya kuomba ukiwa na hakikisho,
knowing that the plans will be accomplished.
ukijua vyema kwamba mpango huo utatimizwa.
It can be a reminder to us.
Inaweza kuwa ni kumbusho kwetu,
And there is also a big need to us
na pia kuna haja kuu kwetu
that we can pray with confidence,
ya kwamba tunaweza omba tukiwa na hakika,
knowing that God's plan in our lives will be accomplished.
tukijua kwamba mpango wa Mungu juu ya maisha yetu utatimizwa.
We can trust the purposes of God that are good for us,
Tunaweza tumainia mpango au mipango ya Mungu ambayo ni nzuri kwetu,
and His will shall be done.
nayo mapenzi yake yatafanyika.
Prayer and petition
Kusali na kuomba
can never work well
haiwezi fanya kazi vizuri
without understanding of the word.
pasipokuwa na ufahamu wa neno.
I decree the word of God over my life.
Nalitangaza neno la Mungu juu ya maisha yangu nikiomba,
Petitioning is giving God His word.
ama ile hali ya kupeana maombi yako ni kumpa ama kumrudishia Mungu neno lake, ama kumkumbusha kwamba Bwana ulisema ya kwamba utanibariki
Lord, you say that you will bless me in the land of the living.
katika nchi ya waishio.
Lord, you say
Bwana ulisema
that you will heal my diseases.
ya kwamba utaniponya na magonjwa yangu,
You will bless my waters.
utabariki maji yangu.
You give God back His word.
Unamrudishia mwanampa Mungu neno lake.
It is called petitioning.
Hii inaitwa maombi,
Praying according to His word.
ambayo ni kuomba sawasawa na neno lake.
And praying according to His word
Na kuomba sawasawa na neno lake
is praying according to His will.
ni kuomba mapenzi yake yafanyike.
His will and His word
Mapenzi yake na neno lake ni moja.
are one. So when Prayer and petition,
Hivyo napozungumza juu ya kuomba na kusali,
I decree over my life that I shall never be a beggar.
ninatangaza juu ya maisha yangu kwamba sitakuwa omba omba, bali nitakopesha.
I will be a lender. It was already in the pipeline.
Tayari ilikuwa katika mpango, Imo katika matamko, katika neno lake.
It is in the decree. It is in his word. So I am echoing what he said to me.
Hivyo ninaiga kile ambacho anakisema, ninampa ama namrudishia neno lake ambalo aliniambia.
I am giving him his word that he said to me. I am declaring his word
Ninalitangaza neno lake kwa maisha yangu
to my life so that I may be able to see the results of what he ordained to happen.
ili niweze kuona matunda ya kile ambacho amekiweka tayari kutendeka.
Friends, we cannot get the results
Marafiki, hatuwezi pata matunda matokeo ambayo tunafaa kuyapata
that we ought to get when we can't understand what he says about our lives.
iwapo hatuwezi elewa anachokisema kuhusu maisha yetu.
The word of God shall remain steadfast in our lives.
Neno la Mungu litabaki imara kwa maisha yetu.
And we must allow ourselves to understand more deeper into his word.
Nasi lazima tuelewe kwa undani kuhusu neno lake na tulime ama tufanye tena zaidi.
Dig deeper into his word. It is never enough for you just to quote a verse
Haitoshi wewe kunukuu tu andiko au mstari kwa sababu ya ile hali yako ama kwa sababu ya hali ile ulio yote inaenda ndiyo na mstari, naweza nukuu mstari,
because of your circumstance or because of your situation. It goes all along. Yes, I have a verse. I can quote a verse. But how does it work for me?
lakini unanitendekea
It must go deeper than what I think about the word itself.
Lazima izame ndani zaidi.
Prayer and petition is allowing God get to his word and work in his word to bring forth his or preordained or foreordained purpose to come to pass.
Kusali na kuomba kumruhusu Mungu arudi kwa neno lake na afanye sawa na neno lake, weza kuleta yale mambo yote aliyokuwa amekutabiria yaje kutimia.
I am just letting him know that I know what he said.
Ninamjuliza, namkumbusha tu ya kwamba Mungu, nakumbuka ulichokisema, najua kile ambacho umesema tayari, nami nakutumainia ya kwamba ulichokisema kitakuja kutimia.
I know what he has already said. And I have trust in him that whatever he said, it shall come to pass. And so I believe.
Hivyo ninaamini.
By believing, I mean I live according to his word that he said to my life.
Kwa mimi namaanisha naishi sawasawa na alivyosema kwa neno lake juu ya maisha yangu.
So I no longer walk like a weak person.
Hivyo sienendi tena kama mdhaifu,
I walk like a strong person, as he said to me.
bali natembea kama mwenye nguvu jinsi alivyosema kunihusu.
Even when I'm sick, I will walk strong.
Hata wakati ni mgonjwa, bado nitatembea na nguvu, maana nilichosema kwangu, anasema kwamba wacha aliye mgonjwa aseme nimepona.
Because what he said to me, let the sick say, I am healed. I walk like a healed person.
Basi naanza kutembea kama mtu ambaye amepona.
So I take God by his word. That is prayer and petitioning.
Hivyo ninamchukulia Mungu kwa neno lake kupitia maombi na kusali.
His word shall remain steadfast.
Neno lake litabaki imara, thabiti, sababu lilitamkwa, litabakia.
And because it was declared, it shall stand. Let's stand on our feet.
Simame sote kwa miguu yetu.